Oh, Melkizedek, makofi mengi sana bwana. My brother, karibu sana.
Oh yes. Asante sana.
Kwanza mimi nimebarikiwa sana ujio wako, hilo ni jambo la kwanza kabisa.
Ndio.
Mimi ninapokuwa na mtumishi wa Mungu, kuna namna tu moyo wangu huwa unafunguka wenyewe, kwa sababu na ufungua moyo wangu kuruhusu room ya kuelewa zaidi na kujifunza na kupokea pia.
Oh yes.
Sasa Mtanzania ambaye anatusikiliza kwanza angetamani kujua Apostle Melkizedek ni nani?
Wow, Apostle Melkizedek ni mtumishi wa Mungu, kijana ninayepatikana Dar es Salaam, na ni kiongozi na mwanzilishi wa makanisa yanaitwa VCT, Victorious in Christ Tanzania Church.
Ndio. Ndio. Okay. Okay.
Ni mwanzilishi na kiongozi wa huduma inaitwa Shiloh Gathering ambayo tunakutana kila mwezi, na Deep Session ambayo tunakutana kila wiki Dar es Salaam.
Ndio. Okay.
Ya, ni baba, ni mume wa mke mmoja, mwanamke.
Ndio.
Mke mmoja alafu mke, lakini mke ni mwanamke.
Ni mwanamke. It makes sense.
Na nina mtoto mmoja.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Hongera sana.
Okay.
Hongera sana na shukrani sana kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu anakutumia. Na tumeambatana na nani? Naona kuna mheshimiwa hapa anavaa miwani kama mimi.
Okay, ni mwanangu anaweza kujitambulisha, ni mwanangu mtumishi wa Mungu ambaye anafanya huduma Dar es Salaam pia.
Ndio. Karibu sana brother.
Amen.
Ndio.
Kwa majina naitwa Prophet Bless Jimmy na ni mtoto wa kiroho wa baba yangu Apostle Melkizedek Msechu.
Ndio. Ndio.
Yes.
Sawa. Mimi nitaanza na swali. Gen Z, hawa vijana ambao tuko nao sasa hivi. Mwingine anaweza kaona kama unaona lifestyle ulionayo, appearance ulionayo, kuna mtu anaona hapana bwana, haiwezekani mtumishi wa Mungu akawa na nywele za namna hii. Mtu mwenye mindset kama hii anapokuona wewe kwenye muonekano huo, unampa jibu gani?
The Bible says, Biblia inasema nyinyi msiponisifu nitainua mawe yatanisifu. So mimi pia waga napata shida mtu akini judge maybe kwa muonekano.
Ndio.
Mara nyingi waga tunawaambia okay, kama uko na muonekano mzuri wewe unaweza ukafanya. Lakini jibu jepesi ambalo waga napendaga tu kuambia watu, waga napenda kusema pengine mimi ndio lile jiwe ambalo Mungu alisema ataliinua litamtumikia. Yes. Na hauwezi ukajua kwamba hili ni jiwe until limefika kwa muonekano huo huo wa jiwe.
Ndio.
Yes.
Okay. Safi. I'm touched. Kwa hiyo mimi sijawahi kukukosoa.
Umeona? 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 Unanibagwaga sana humu ndani. Oh, umesuka sasa wewe utaingiaje kanisani? Oh, umesikia?
Yaani leo kajibiwa basi kafurahi kweli kweli.
Naamini ni kitu kizuri kwa sababu naamini hata msikilizaji pia kuna kitu anakipata.
Ndio.
Unajua kuna hiyo judgment ipo sana. Hasa labda kama hivi unaona hapo jamani ni mtumishi lakini amesuka na rasta.
Ndio, ndio.
Hiyo ukitokea tu hivi kwa mtu na sio kiutumishi hata kiofisi. Yaani kuna baadhi ya ofisi ukitokea tu unaona kabisa kuna aina ya treatment yani unaonekana kuna namna unaonekana kama wewe yani kuna njia yako ambayo umeenda ambayo jamii haijaizoea au haijai accept.
Unapewa ambayo tofauti na wao. I say. Sawa. Turudi kwa Apostle.
Oh yes.
Kijana ambaye amekata tamaa kwenye maisha yake anatakiwa kuchukua hatua zipi? Yaani kajikatia tamaa kabisa, anaona kila kitu hakiendi kwenye maisha yake, kila kitu, kiasi kwamba hata unapozungumza naye kuhusu habari za Mungu hakuelewi, anaingilia huku anatokea huku, ni kama anauliza sasa, Mungu kama yupo, why am I living like this? Mtu namna gani, hatua gani anatakiwa kuchukua?
Kijana ambaye amekata tamaa.
Ndio.
Kwanza mimi ukiniambia kijana ambaye amekata tamaa, kabla sijamshauri nini anaweza akafanya, najaribu kufikiria sababu ambazo zimemkatisha tamaa.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kila mtu ana sababu yake ya kumkatisha tamaa.
Ndio.
Na sijui exactly ni mtu ambaye anakuwa amekata tamaa kwenye maisha au amekata tamaa kwa habari ya Mungu au amekata tamaa kwa habari ya kitu gani. Ulikuwa unamaanisha swali lako ili niweze kwenda direct kwenye jibu. Ni tumshauri kijana ambaye amekata tamaa kwa habari ya maisha au kijana ambaye amekata tamaa kwa habari ya imani yake au maisha ya imani.
Okay. Sawa. Maisha in general yamembamiza kiasi kwamba haoni tena umuhimu wa kusali, anaona kama Mungu hayupo kwa sababu ya ugumu wake wa maisha.
Okay. Jambo la kwanza, Mimi ninachoamini, jambo la kwanza ambalo kijana yoyote anayenisikia ambaye amechoka, amekata tamaa, analotakiwa kulisikia la kwanza
Ndio. Ndio. Mm.
ni marufuku kukata tamaa.
Mm.
Kwa sitamtia moyo kwanza kwenye eneo la kukata tamaa.
Ndio.
Mtu yoyote ambaye amekata tamaa, jambo la kwanza ambalo anatakiwa asikie ni marufuku kukata tamaa.
Mm. Marufuku. Mm.
Mara nyingine nawaambiaga vijana, kata tamaa, kukata tamaa. Ishu ya kuikatia tamaa ni kukata tamaa kwenyewe.
Mm. Mm.
Sisi vijana kwa sababu tuna nguvu, tunaweza kukomaa na jambo mpaka mwisho.
Ndio. Ndio. Mm.
Lakini kitu kingine ambacho nataka nimtie moyo kijana ambaye amepigwa na maisha.
Ndio.
Ukipigwa na maisha sana, ukivurugwa na maisha sana, ukiona hauna cha kufanya, rudi kwa Mungu.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Rudi kwa Mungu aliyekufanya. Kwa sababu unajua sisi ni kama, sisi ni vitu tulivyo, sisi tumetengenezwa.
Mm. Ndio.
We are the product of God.
Mm.
We are produced by God. Mungu ametuumba.
Ndio.
Kwa Mungu anatujua sisi, anazijua kesho zetu, anajua mapito yetu, anajua uwezo wetu ndani na limitations zetu.
Mm. Ndio.
Kila mtu ana limitation ya uwezo wake, ana ukomo wa uwezo wake.
Mm. Sahihi.
Mungu anajua.
Mm.
Sasa unapofika mahali maisha yamekushinda, inawezekana umejaribu kufanya vitu kwa kutumia akili zako kwa muda mrefu.
Mm. Ndio.
Umejaribu kufanya vitu kwa kutumia nguvu zako kwa muda mrefu.
Ndio.
Umetafuta hujapata.
Mm.
Unajaribu kufanya kila namna uonekane ofisini, kazini, wapi hauonekani.
Ndio.
Mahali pa mwisho pa kukimbilia kabla ya kukata tamaa ni kurudi kwa producer, kwa aliyekutengeneza, kwa sababu ndiye anayekujua.
Mm. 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 Sahihi.
Unajua ukiwa una kifaa, kwa mfano una simu imeacha kufanya kazi au ina stuck.
Mm. Ndio.
Ikianza kustuck, moja kati ya mahali ambapo unatakiwa uipeleke kabla ya kuitupa, kabla ya kuikatia tamaa, unairudisha kwa walioitengeneza, wanajua, watajua wapi pa kufix, nini cha kufix.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa issue inakuja ni pale ambapo mtu maisha yamemzidi, maisha yamemsonga, yamekuwa magumu, alafu ameishia kurelay kwenye uwezo wake, kwenye akili zake, kwenye nguvu zake, kwenye connection alizonazo.
Mm. Ndio. Mm. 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 Ndio.
Vitu vikishafeli, kuna mahali pamoja tu pa kukimbilia ambapo patakupa majibu, ni kwa Mungu peke yake.
Mm. Mm.
Unaweza ukakimbilia kwa wanadamu ukawa disappointed zaidi na ukajikuta umekata tamaa.
Mm. Mm.
Na hii ikishatokea, watu wengi, kuna issue ilikuwa imetokea siku za karibuni hapa, nikasikia mtu mmoja, asitaki kumsema, nilisikia alipitia mahali pagumu sana kiuchumi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati mtumishi wa Mungu anaongea hapa, Josh alikuwa anazungumzia issue ya michango michango.
Ndio. Eh.
Sasa kuna mtu mmoja alipitia mahali pagumu sana.
Ndio.
Alipopitia mahali pagumu, wanasema, akawa anasema alivyoenda kanisani akawa ameahidi, alikuwa ameahidi
Eh. Ndio.
Ndio.
kwamba atatoa mchango fulani kanisani.
Mm. Mm. Mm.
Kabla ya kutoa ule mchango, mambo yake yakawa yameparanganyika, yani kama uchumi wake umeharibika, umevurugika.
Mm. Ndio.
Alivyorudi kanisani, anasema kila akawa akikaa pale kanisani, mchungaji anamchapa, akisimama kuhubiri anamtandika, toa hadi kanisani
Mm. Anamzungumzia. Ndio. Mm.
Timizi.
hautimizi, unamdanganya Mungu.
Mm.
Kwa hiyo akawa anamlaumu, anamtandika na anamtolea mfano. Kwa mfano anataja bana MC Power,
Aya. Bwana. Ulitoa ahadi.
ulitoa ahadi. Kwa hiyo kila siku yule mtu akawa anageukiwa geukiwa geukiwa, kafikia mahali akaacha kabisa kwenda kanisani na akaangukia kwenye ulevi usiokuwa wa kawaida.
Mm. Mm. Kwenda kanisani.
Kwa hiyo inawezekana huyu mtu hakuwa na makosa, lakini pia kuna kitu hakujua.
Ndio.
Unajua kuwa na uhusiano na Mungu au kuwa na uwezo wa kupeleka ishu zako kwa Mungu kibinafsi na kusaidia sana kuliko mtu anayetegemea watu wengine sana wampelekee mambo yao kwa Mungu.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo inawezekana mtu amepita mahali pagumu, amechoka, amekata tamaa, amejaribu kila kitu, ameshindwa, na anatusikiliza muda huu.
Mm. Ndio. Ndio.
Mimi ninachomshauri huyo kijana, mahali pa mwisho pa kukimbilia ni kwa Mungu.
Mm.
Mungu ndio kimbilio letu la mwisho.
Kwa Mungu. Mm.
Ukifika kwa mfinyanzi anakujua kwa sababu yeye ndiye aliyekufinyanga.
Ndio.
Kwa hiyo anajua hapa nikiongeza hichi anavuka hapa, hapa nikiongeza hichi ataona matokeo, hapa nikiongeza hichi, anajua yeye ndiyo mfinyanzi ametumba.
Mm. Mm. Umesikia ujumbe kwa ajili ya Gen Z wenzio?
Nimesikia
Na wamekata tamaa kweli, ni wengi wana haraka ya maisha.
anatushasema sio wengi kihivyo, lakini asilimia kubwa nashukuru huo mwamko ni mkubwa kweli.
Mm.
Watu wengi wana, yani kuna inspirations nyingi ambazo tumeziona zinatuambia kukata tamaa ni dhambi.
Mm. Ndio.
Yani huwezi kukata tamaa, unakataje tamaa?
Mm. Mm. Mm.
Sababu unaona watu wengi ambao ni sifuri, yani mtu ambaye kuna mtu sasa hivi tunamuona ni successful, lakini ukiangalia kipindi hicho alivyokuwa, hata ungemwambia bana sikiliza wewe baadaye wewe utakuja kuwa mtu mkubwa, hawezi kuamini, anaona kama unapiga story.
Ndio.
Yeah.
Nimependa statement ya kata tamaa kukata tamaa. Kata tamaa kukata tamaa, kwa sababu kukata tamaa, Josh, inawezekana ni jambo lako endelevu, limekuwa tangu unakuwa unajikatia tamaa, unajikatia. Sasa ni bora sasa kukata tamaa kwako, hiyo juhudi yako kukata tamaa, kata tamaa kukata tamaa.
Kata tamaa.
Yeah, that's very powerful kwa kweli. Na kuna namna vijana wanaku approach katika namna ambayo anatamani kutoka sehemu aliyopo kwenye maisha anayoishi na kumrudia Mwenyezi Mungu.
Yes. Yes, waga inatokea.
Wanakufuata.
Yes.
Point ya kwanza kabisa ambayo huwa unaanza nayo ni nini? Kwa sababu mwingine anaweza akawa na ile hali ya papo kwa papo tu kwamba kuna jambo analipitia ndo anaona akapata msaada kwa Mungu, alafu baadaye yakikaa kidogo sawa tu anarudi kwenye maisha yake ya kawaida. Mtu wa namna hii unamsaidiaje?
Well, mara nyingi na ndio vitu naweza nikasema ndio vitu ambavyo waga vinatokea sana katika jamii, sio tu kijana, ni watu wa aina yote.
Ndio.
Injili au habari za Mungu sio mpya, watu wamekuwa wakiambiwa mara kwa mara.
Ndio.
Matatizo au changamoto ambazo waga zinatokea katika maisha, many times naweza nikasema mi waga nimependa kuziita ni hooks, ni kama ndoano za kuweza kuwavua watu.
Ndio.
Sasa tuna two kingdoms, tuna falme mbili.
Ndio.
Usipokuwa makini, matatizo ambayo uko nayo adui anaweza akakuvuna pia kupitia hayo matatizo, lakini pia matatizo hayo hayo ulionayo Mungu anaweza akayatumia kukuvuna pia. Changamoto inayokuja ni hii hapa: watu baada ya matatizo yao kuwa solved, hawaendelei tena kubaki pale mahali ambapo matatizo yao yalikuwa yametatuliwa. Shida ndo waga inaanzia hapo. So even in church, kwenye makanisa nowadays, we have a lot of people ambao wanamtafuta Mungu simple kwa sababu ya matatizo fulani walionayo.
Ndio.
Mungu ni mwaminifu, anaweza akakuondoa kwenye hayo matatizo.
Ndio.
Lakini kwa nini wengi wanaweza kaenda kanisani leo na yale matatizo yasiondoke, pamoja na kwamba Mungu ni mwaminifu, but also you have to understand God is very smart. So before kuondoa tatizo kwanza, waga namuondoa yule mwanadamu kwenye mentality ya kwamba nikitoka kwenye hili tatizo mimi na Mungu basi.
Ndio.
So ndo pale ambapo unaweza kaenda kanisani expecting next week utatoka kwenye hilo tatizo, and then ukakaa miezi 6 upo kwenye lile tatizo, and then unaanza kujiuliza, au hili kanisa halina nguvu, utahama makanisa, utabadilisha kanisa, utabadilisha wachungaji. Kumbe Mungu hadili, Mungu hayupo kwa yule mchungaji kusema kwamba hana nguvu. No, Mungu anadili na wewe kwanza.
Ndio.
Tabia ya uhamaji wa maji, leo uko pale, kesho huku, kesho huku, kesho kutwa hivi, kesho kutwa huku, anataka kuiua kwanza. Mungu anataka umuone yeye.
Kwa sababu Mungu hatafuti hivyo kwa kuhangaika.
Atafuti kwa kuhangaika. Mungu atafuti kwa kuhangaika.
Ndio.
Na natamani kitu hata vijana wenzangu wengi sana waisikie. You see, tukishafika kwenye ile point ya kutaka kutoboa katika maisha, kijana ile kutulia hivi kusema nikae na Mungu anifundishe njia zake ni kazi sana.
Ndio. Hawezi, hawezi.
Yaani kijana anakuwa desperate na mafanikio ya haraka sana, kiasi kwamba uwezo wa kutulia anakuwa hana.
Ndio.
So tomorrow akisikia kuna mtu kule anagawa upako anaenda. Kesho akisikia kuna kitu fulani kina trend anaenda.
Laptop za upako anakimbilia.
Yuko huko mapema sana. Nothing wrong with it, lakini utakuwa haujajengwa katika msingi wa kustahimili.
Ndio.
Biblia inasema katika kitabu cha Daniel 11:32b, watu wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari na watafanya mambo makubwa.
Ndio.
Swali la kujiuliza, kwa nini aseme watakuwa hodari? It means kuna vitu vitakuja ambavyo vitamtikisa huyu mtu, bado atakuwa hodari.
Ndio.
Lakini ukienda ili upate matokeo ya papo kwa papo, hodari hauwezi ukawepo. Matatizo nawaambiaga watu, jana nimetoka kumwambia mtu nikamwambia, Mungu haondoi tatizo, ila Mungu anakusaidia wewe kuweza kulivuka tatizo. That is why Yesu kuna mahali alikuwa anataka kwenda, Biblia inasema alikuwa anataka kwenda ng'ambo, akakutana na maji, hakuondoa maji, alimpa nguvu ya kutembea kwenye yale maji.
Ndio.
So tatizo linaweza lisiondolewe, ila ukapewa power ya kulivuka lile tatizo.
Ya kulivuka tatizo.
So ukiwa na mentality ya kwamba tatizo litaondoka, utahangaika sana. That is why at a church nowadays tuna focus sana kwenye kumfundisha mtu. Ametoka kuongea babangu. Tuna focus sana kwenye kumfundisha mtu kwenye habari ya yeye direct kwenda kwa Mungu, kuzungumza na Mungu, kuwa na mahusiano na Mungu kwanza. Usiende tu kwa Mungu ili aondoe shida yako kwanza.
Sahihi, sahihi.
Kuwa na Mungu kwanza, shida waga zinaondoka zenyewe.
Okay.
Yes.
Wow, I'm touched. Josh, unapata goosebumps kama mimi?
Napata madini.
Sawa, sorry, kabla hatujarukia kwenye swali jingine, Apostle, kijana ambaye sasa hivi tunavyozungumza right now anasikiliza, na kama hivyo ambavyo walishakata tamaa tayari na ameshaanza kuzunguka tayari pia kwa waganga wa kienyeji na nini, amepewa vitu, ameogeshwa vitu, amechanjwa, huyu tunamuokoaje? Ambaye tayari ameshaingia kwenye hiyo imani, hata kama hajaona matokeo, lakini hata akijikwaa anapiga simu kwa mganga kwamba hapana, ameshaambiwa unarogwa, unafanywa hivi. Na huyu mentality yake tunaisaidiaje?
Unajua ukizungumzia issue ya mentality, unazungumzia issue ya taarifa. Yaani mpaka unaona mtu anafikia mahali, na ni kweli sasa hivi unajua nilikuwa sijui, ngoja niseme, nilikuwa sijui kama siku hizi bwana vijana wengi ni washirikina kuliko wazee.
Ndio. Yeah. I'm telling you.
Lakini nimekaa kwenye maisha, nimestudy watu namna ninavyokutana na watu, ninajaribu kusolve issue zao.
Ndio. Ndio.
Nimegundua kwamba vijana wengi wamekuwa washirikina. Lakini cha kushangaza zaidi, na nataka nikiseme ni nje ya swali, cha kushangaza zaidi, kati ya hao washirikina mabinti wamekuwa ni washirikina sana.
Ndio. Aya.
Wakiwa wanalilia ndoa au?
Oh yeah.
Lakini wanasema sio mabinti tu, wanawake.
Yeah.
Wanawake wanaoperate sana kwa hisia. Kwa hiyo anapokuwa na demand sana kitu, akapewa taarifa kama unavyosema kwamba hebu twende sehemu fulani,
Okay. Yeah.
Kuna upako.
anakimbilia haraka. Na ndio maana hata kanisa jipya likifunguliwa wanaanza kujaa ni wanawake.
Okay.
Mganga mpya akitokea pahala, wanaojaa huko pia ni wanawake.
Wanawake. Oh yeah.
Sijui tunawasaidiaje, lakini sasa ndo tuna hiyo shida.
Yeah.
Hapo ulipokuwa umeishia,
Hapo nilipokuwa nimeshare. So nilikuwa nasema nimeshangaa kuona vijana wengi wamekuwa washirikina. Zamani tulikuwa tunajua ni wazee, wa mama.
Ni wazee ndio.
Lakini sasa hivi mpaka unakuta mabinti wadogo tu wa vyuo, mabinti wa mjini huko wanaloga sawa, wanaume wanalogwa brother.
Sana.
Okay, issue inakuja kwenye nilisema taarifa.
Sana. Ndio.
Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Huja kwa kusikia.
Sahihi.
Imani chanzo chake ni kusikia.
Sahihi.
Kwa mtu anafanya kile alichokisikia. Sasa taarifa vinavyosikika huko nje ndio vinaathiri maisha ya watu wengi. Kwa ili tuwasaidie vijana au tuwasaidie watu ambao wamehamishia imani zao nje na Mungu.
Ndio. Ndio.
Na sasa hivi kuna maarifa mengi sana. Watu wanapokea taarifa nyingi sana ambazo zinaharibu fahamu zao. Taarifa, social media inasambaza taarifa. Sasa hivi moja kati ya kitu ambacho you cannot control ni information.
Sahihi.
Ni vigumu sana kucontrol watu wasikilize nini. Ni mpaka mtu mwenyewe aamue kuchuja nini anakipokea kati ya vile alivyovisikia, kwa sababu hata mtu mwenyewe kucontrol anachokisikia ni ngumu. Unaweza ukaingia tu sasa hivi TikTok ukasikia mtu anatoa habari za mganga na ushuhuda na nini na nini na ukajikuta umezama, kwa sababu ukishasikia utaamini.
Ndio.
Na kama mtu anapita mahali pagumu kama tulivyosema, amechoka, mtu amekata tamaa, alafu anaambiwa hapa kuna majibu, hata kimbia tu.
Anaenda haraka.
Ndio alichokuwa anasema pia mwanangu hapa Jimmy, akasema watu wanakimbia kimbia ni kwa sababu watu wana shida, wanatafuta solution haraka.
Wanatafuta majibu.
Na ubaya au uzuri, Mungu wetu sio Mungu wa haraka haraka.
Sahihi.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 60:21 anasema 22 anasema when the time is right,
Ndio.
Yes.
Ndio.
I the Lord will make it happen.
I the Lord will make it happen. Na anasema kila jambo kwenye maisha yako limefungwa kwenye majira na wakati.
Ndio.
Kwa kuna mtu anaweza akawa anaona ameshindwa sasa, kumbe mlango wake wa kutokea unatakiwa kufunguka kesho. Sasa kwa sababu hajajua, yeye amekuwa pressurized na familia, anakuwa pressurized na vitu anavyoviona kwa marafiki zake, anaona watu wamefanikiwa, watu wanajenga, watu wana magari.
Ndio.
Unaona jinsi siku hizi vijana wamekuwa mtandaoni. Mtu anaweza sijui ameokota wapi magari yake, anaposti, pale anaharibu fahamu za watu wengi sana, ni pressure.
Inakuwa ni pressure kubwa, yes.
Sasa huyo mtu akiwaambia watu kuna mahali
Niliambiwa kuna yai inachoma sindano, sio fanya.
unachoma nini, anazama haraka sana.
Haya.
Kwa hiyo tunachoweza kuwasaidia, man of God, hawa watu tunawasaidia kwa kuwapa maarifa mapya. Moja kati ya kitu ambacho kinatakiwa watu wa invest sana kufanya, kanisa, watu wote, watu wanaohusika na mambo ya kijamii, ni kutoa taarifa sahihi.
Ndio. Ndio.
Watu waanze kusikia vitu sahihi, waanze kusikia vitu vipya against walivyovisikia, vilivyohamisha imani zao, mioyo yao na mitazamo yao.
Oh yes. Ndio.
Kwa msaada wa kumpa mtu ambaye ameharibikiwa sio maombi.
Sahihi. Ndio.
Maombi hayamsaidii mtu ambaye ameshaharibika mtazamo. Kitakachomsaidia ni taarifa sahihi.
Taarifa. Amen.
Aanze kusikia kwa habari ya Mungu, afundishwe kwa habari ya majira, afundishwe kwa habari ya nyakati, afundishwe kusubiri, kila kitu. Mtu akisikia taarifa sahihi ataanza kuact sahihi.
Ndio. Sawa. Wewe ambaye unaendelea kutusikiliza unaweza kuandika ujumbe wako mfupi na ukauliza swali hapa. Tuko na Apostle Melkizedek, unaweza ukatuuliza swali kupitia 0787 41 93 54, 0787 41 93 54. Kama waumini wa Kikristo, kuna pahala tumekwama, na kama tumekwama tunatokaje?
Ya, tumekwama maeneo mengi. Waumini wa Kikristo tumekwama kwenye maeneo mengi.
Ndio.
Eneo la kwanza, naweza nikasema maeneo mawili matatu, alafu mwanangu atanisaidia hapo.
Naam, karibu.
Waumini wa Kikristo tumekwama. Ninaamini hata Mungu anavyotutazama hatuoni kama anavyotaka kutuona.
Ndio.
Jambo la kwanza, tumepungukiwa na maarifa.
Amen.
Wakristo wengi, waumini wengi wa Kikristo sasa hivi hawatafuti maarifa, wanatafuta matokeo. Au kwa lugha nyingine, hawatafuti kweli. Watu hawaipendi tena kweli, watu wanapenda matokeo.
Matokeo.
Kuna mtu anaweza akawa kanisani anachokisubiri yeye ni matokeo, muujiza tu, hataki kweli.
Muujiza tu.
Nilikuwa ninawaambia watu siku moja, sasa hivi tuna Wakristo wa plastiki, moto kidogo anayeyuka. Yaani ni Wakristo wa plastiki. Sio mtu ambaye anaweza akapita mahali pagumu alafu akasimama na imani yake, akasimama na huyo Kristo. Tuna watu wa plastiki, yani tuna Wakristo ambao ni bandia. Yaani wapo tu wanaitwa hilo jina, wameibeba hiyo imani, lakini matendo yao na imani yao ni vitu tofauti.
Ndio.
Kwa ni watu ambao wameikimbia kweli, watu ambao hawataki kweli, watu wanaotaka miujiza.
Ndio.
Hilo ni eneo la kwanza ambalo tumefeli, tumekwama.
Tumekwama.
Na makanisa mengi sasa hivi yanayoinuka, unajua kuinuka kwa makanisa ni kitu kizuri, lakini tunachopata shida pia ni aina ya makanisa yanayoinuka.
Naam. Ndio.
Makanisa yamekuwa mengi, yamefanya nini?
Ndio.
Biblia inasema, Yesu alisema mavuno ni mengi,
Yes.
Ndio.
watendakazi ni wachache.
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 Sasa hivi watendakazi ni wengi,
Mavuno machache.
Mavuno machache.
mavuno machache.
Josh, are you getting it?
Gen Z disruptors too.
Ukiingia kwenye TikTok sasa hivi kuanzia asubuhi mpaka jioni, utakuta manabii wanawaambia watu tap tap screen, tuma sadaka yako hapo, tap tap screen kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Ndio. Hey.
Nasikia kuna namba inapita hapo, mkanda unapita hapo.
Lakini kuna namba itapita hapo chini, weka, achilia sadaka yako hapo, tap tap screen, tap tap screen. Tap. Sasa wachungaji wa kutap tap screen kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu jioni ikifika ukimuuliza kuanzia asubuhi watu walivyo tap mpaka jioni, umewaongezea wangapi maarifa ya kweli?
Hey. Hey.
Zaidi tu ya mtu atakaposema ninaona, ninaangalia, ninaangalia, ninaona kwenye familia yako wanafanya vitu vya saikolojia vingi sana ambavyo hata Josh anaweza akaingia akaanza kutabiria watu kwenye TikTok
Ndio. Na wakamwamini kwa sababu wanataka matokeo.
na wakamwamini. Wanataka matokeo, hawataki kweli, na watu wameshajua.
Amen.
Unajua, okay, hichi kitu ni kigumu nakisema, watanishambulia pengine wachungaji wenzangu, lakini it's okay.
Ndio. Ndio, karibu.
Wachungaji sasa hivi wana take advantage ya matatizo ya watu.
Ndio.
Yaani watu wameshajua watu wanataka nini, na watu
Kweli.
Kabisa.
wanajua watu wanataka kusikia nini. Kwa sisi nilitaka kusema nikaona watu watasema jipakulia nyama. Mimi ni mtu ninayefundisha sana.
Ndio.
Ninaamini kwenye unabii, ninaamini kwenye kila kitu, but I'm a teacher.
Ndio.
So I teach a lot.
Ndio.
Ndio.
Kwa watu ambao tunafundisha, mwanangu ni prophet but a teacher.
Amen.
Kwa watu ambao tunafundisha kweli, watu hawatupi sikio.
Ndio.
Mtu akae ajifunze, kwa sababu mtu anatakiwa kusikia mafanikio ya kimungu yako kwenye kanuni, hayako kwenye miujiza.
Ndio.
Mafanikio ya kimungu yamekaa kwenye kanuni.
Kanuni. Ndio.
Lazima kuna vitu uvijue, uvifuate, kuna vitu lazima uviishi, alafu mafanikio yawe ni matokeo ya namna unavyoishi kwenye kanuni ya kimungu.
Ndio. Sahihi.
Sasa kuna watu wengi hawako tayari kukaa kwenye huo mchakato kwa sababu hataki, anataka aende mahali ambiwe tu ukichukua hii chumvi ukilamba, mlango wako wa kazi unafunguka.
Unafunguka.
Analamba mpaka anapata safura.
I say.
Mwisho wa siku imani yake pia inakuja kuharibika kama tulivyosema mwanzo kule. Sasa anaona nimeenda kwenye makanisa mengi, nimetoa sadaka nyingi sana, nimetabiriwa sana, nimeshakata tamaa.
Ndio. Ya kiroho nimefanyaje? Ndio.
Ni kwa sababu aliikimbia kweli, alikuwa anatafuta matokeo, anataka miujiza, amekataa kweli.
Anataka miujiza.
Kwa kanisa limefeli, waumini wamefeli kwanza, kwa sababu waumini feki ndio wamechangia kuwa na manabii feki.
Ndio.
Waumini feki, Wakristo feki wamechangia kuwa na wachungaji feki, kwa sababu kama Wakristo wasingekuwa feki, wangekuwa wanalitafuta neno, wangekuwa na kiu na kweli.
Fake. Ndio.
Biblia inasema mjue sana Mungu wako ili uwe na amani.
Amen.
Kwa hiyo watu wangekuwa so crave, so desperate kumjua huyo Mungu ili waishi kwenye kanuni za kimungu wapate matokeo.
Ndio.
Tofauti yake wamekimbia kweli, wanakimbilia miujiza. Sasa miujiza, ubaya miujiza, Mungu ana miujiza na Farao ana miujiza.
Oh yes.
That's the problem of miracles. Lakini kitu ambacho shetani hawezi kukupa ni kweli. Yaani moja kati ya kitu ambacho shetani hawezi, sijui nitaongea kitu kigumu.
Anakugarantii miujiza.
Shetani anaweza kukupa uponyaji.
Ni sahihi.
Shetani anainua kiwete.
Oh yes.
Shetani anatajirisha.
Sahihi.
Watu hawajui. Kuna watu wanaenda kweli kwa waganga na wanatajirika. Shetani anatajirisha.
Sahihi.
Shetani anaweza kutoa kila kitu ambacho Mungu anatoa. Ila asichoweza kutoa cha kwanza ni uzima wa milele, cha pili kweli. Biblia inasema ndani yake hamna kweli. Yaani alichopungukiwa, Biblia inasema there is no truth in him.
Ndio.
Yaani ukisearch kwa shetani utajiri utapata, magari utapata, vyeo utapata, umaarufu utapata, ila ukitafuta kitu kinaitwa kweli hautakipata.
Kweli.
Kwa hiyo shetani yuko tayari kuwapa watu kila kitu, ila hayuko tayari watu waijue kweli,
Ndio.
Kweli na uzima wa milele.
kwa sababu kweli itamweka mtu huru. Mtu akiwa huru atarithi uzima
Ndio.
Milele.
wa milele. So naweza kusema number 2.
Karibu.
Kitu cha pili, cha kwanza nimesema tumefeli kwenye eneo la kukimbia kimbia.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio.
Waumini wa Kikristo, eneo la pili ambalo wamefeli, wamekuwa kondoo wasiozaa.
Ndio.
Unajua Wakristo wengi wanafikiria wachungaji ndio wanazaa. Wachungaji hawazaagi. Kama mtu ameshatoka, kama mtu ametoka kijijini kama sisi.
Ehe.
Mimi nimetoka kijijini nilikuwa nachunga. Unapewa mifugo, kondoo. Unaenda nazo. Wewe kazi yako ni kuhakikisha zimekula, zimekunywa, ziko salama.
Ndio.
Ndio.
Zenyewe zikishashiba zinazaliana zenyewe kwa zenyewe. Sasa tuna kundi kubwa la Wakristo ambalo halibebi tena ule wito ambao kila mtu anayeamini amepewa. Unajua sisi the Great Commission ni Injili. Wito mkubwa ambao kila muamini amepewa ni kuhubiri Injili ili tuzae.
Ndio.
Lakini sasa hivi tuna kundi kubwa la Wakristo ambao hawazai, hawahubiri Injili. Yaani mtu anaweza kukaa na rafiki yake miaka na miaka, yeye anaenda kanisani, rafiki yake anaenda kwa waganga, lakini asishare naye chochote anachokipata.
Anaona it's okay.
It's okay. Yaani anaona it's okay. Yaani tuna Wakristo ambao ni matasa wengi. Yaani Wakristo wengi hawazai, ni kondoo wasiozaa. Yaani kondoo ambao wanaangalia mchungaji ametupa kitu gani.
Full stop.
Hawaangalii wao wamefanya kitu gani kwenye ufalme wa Mungu. Hawaongezeki. Sasa hiyo ni failure kubwa sana.
Hapo pia tumekwama.
Tumekwama sana. Ndio maana pia tulikuwa tuna kitu kingine mlikuwa mnakisema mwanzo.
Ndio.
Kwa nini vijana wengi hawaendi kanisani? Watu wameamua kusalia nyumbani. Hauwezi kusalia nyumbani, hiyo hakuna. Hakuna. Labda wewe unatokea Afghanistan.
Madhabahu gani hiyo?
Labda wewe unatokea Afghanistan. Lakini unakaa kwenye nchi ambayo unaweza kukusanyika. Biblia inasema msiache kukusanyika.
Ndio.
Kila itwavyo leo, kama ilivyo desturi ya watu wa Mungu.
Ndio.
Watu wa Mungu wana desturi ya kukusanyika. Unajua kanisani, kanisa ni mwili wa Kristo.
Ndio.
Lakini kanisani ni mahali pa kupona. Huwezi kuponea nyumbani. Kanisa ni hospitali inayodili na ishu zote za kiroho, matatizo yote, magonjwa yote ya kiroho. Yaani kama ambavyo mtu akipata shida hapa hawezi kusema nitajiuguzia hapa nyumbani, anakimbilia hospitali.
Hospitali, yeah.
Ndio hivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho, mahali ambapo Mungu amepa appoint, kanisa ni hospitali ya kiroho.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana mimi niko against sana na wachungaji ambao wanawafukuza watu kanisani. Unajua moja kati ya kitu kingine kinafanya vijana hawaendi kanisani, wengine wamefukuzwa kwa sababu ya mavazi, wengine kwa sababu ya
Ndio.
Kweli.
mionekano. Mimi nimempokea prophet, nimeanza kumlea akiwa na rasta.
Ndio.
Nikamwambia kitu cha kwanza nilichomwambia, kuwa comfortable, usinyoe hizo nywele. Biblia inasema kila mtu aenende kama alivyopokea. Yaani kama ulivyompokea Kristo, enenda hivyo hivyo.
Ndio.
Oh yes.
Enenda kama ulivyompokea. Sasa kwenye makanisa mengi sasa hivi vijana wengi wamefukuzwa.
Wanafukuzwa.
Wanaambia, kuna mtu nilikuwa namsikia juzi. Nataka niseme nitasaidia kama kuna mtumishi wa Mungu yote ananisikia.
Ndio.
Nilisikia mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anasema juzi kwenye mtandao. Anasema kama bwana wewe ni mzinzi, toka, tuache, tuache. Nikasema huyu si mchungaji. Hiki ni kirusi kimeingia kanisani. Kwa sababu kazi, Biblia inasema njoni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo.
Na mizigo.
Kwa Yesu anajaribu kukusanya watu wenye mizigo. Alafu mchungaji anawafukuza watu kanisani wenye mizigo. Anasema kama huwezi kuacha uzinzi, toka, tuache. Nikasema hakuna hospitali ambayo inafukuza wagonjwa. Ukiona hospitali inamfukuza mgonjwa, ujue inataka akafie nyumbani. Yaani ukienda hospitali unataka kutibiwa, alafu daktari ukafika tu akakuangalia hivi, akasema huyu hapana, mrudishie nyumbani bwana.
Wewe bwana hapana. Hii tetekwanga kitu gani?
Mrudishie nyumbani. Maana yake huyo mtu anataka uende ukafie nyumbani. So kanisa ni hospitali.
Ndio.
Kanisa ni mahali pa kupona.
Ndio.
Kanisa ni mahali pa kukimbilia. Hakuna eneo ambalo watu wanatakiwa wakute wabovu kama kanisani.
Kama Yes.
Kwa sababu kanisa ni garage. Ukikuta gari zima limepaki garage, huyo mtu anadaiwa. Lakini garage, magari 90% yaliyopaki garage ni magari mabovu.
Ndio.
Oh, yes.
Na kanisa ni garage ya Mungu ya kutengeneza watu.
Sahihi.
Biblia inasema mtu ambaye ni mzima mwenye afya hahitaji tabibu. Na Biblia inasema Yesu amekuja kwa ajili ya watu hao wanaohitaji msaada. Sasa kwa sababu I was trying to say kwamba nataka tu niliweke sawa.
Ndio.
Kwamba wakati mwingine hata makanisa yanakosea. Wachungaji wanakosea. Wachungaji wanajudge sana. Wanajudge. Ukienda kanisani umenyoa hivi atajudge. Umeweka nywele hivi anajudge. Umevaa nguo hivi anajudge. Wengine wanakufukuza, mwingine anakupoint direct. That's not right.
Kuna mfano mmoja, kuna bwana mmoja alikuwa anaeleza, anasema imemfanya atafakari kwamba alipokuwa anaenda kanisani alikuwa na changamoto ya ulevi. Kwa hiyo kuna muda anaamka ana hiyo hangover. Lakini anaamka anaenda nayo kanisani hivyo hivyo akiwa anategemea kwamba pale kuna namna atasaidika.
Yes.
Na ana changamoto za kifamilia pia.
Ndiyo.
Lakini anapotaka kukaa na watu wa kanisani pale kueleza changamoto zake, wanamtenga kwa sababu ya ule ulevi wake. Lakini anapokwenda baa kule, anapokutana na walevi wenzie, wale mabwana wanamtekea, watamnunulia hivyo vinywaji na watahakikisha wamemrudisha mpaka Anasema unaona huu upendo wa baa ambao kanisani siupati, nilitakiwa kuupata kanisani.
nyumbani. Kanisa.
Huu mfano unarifaa kwenye hiki ambacho nakisema kwa baadhi ya wachungaji ambao wanawatenga watu, wanawapoint moja kwa moja na kuwafukuza mara nyingine.
Ni sahihi kabisa.
Hapo kweli tumekwama kwenye la pili.
Hapo pia tunakwama kwenye eneo la kuzaa. Na hiyo ya kuzaa nimesema pia inatokana pia na pengine watu wamekuwa distracted. Lakini pia na aina ya injili ambayo inahubiriwa sasa hivi. Like
Samahani, sekunde mbili tu halafu tunarudi tena.
Hivi sasa ni saa 12 kamili jioni. Endelea kusikiliza 92.5.